Subscribe Ze Sport Show.
Mo Dewji kawatekenya alafu kawaacha wanacheka. Mangungu akaibuka na hoja za kujitetea. Hiyo haitoshi, Haji Manara naye kaamka kusikojulikana, kaja kuzungumza yaliyotokea na yanayoendelea kunako klabu ya Simba. Sasa kabla tujaendelea, naomba uweze kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na taarifa zetu tunazokuwekea. Kumbuka Ze Sport Show inakuhabarisha habari kemkem za michezo, lakini pia inakupa full details kwa uchambuzi maridhawa kabisa kuhusiana na kile unachostahili kukipata. Lakini usisahau siku si nyingi tutakuja na majifti jifti. Kwa hiyo endelea kuwa mwanafamilia wa Ze Sport Show ili usije kupitwa na majifti jifti. Yes, klabu ya Simba imefika Angola na msemaji wake aliweza kutoa tamko rasmi kuelekea mchezo huo, lakini pia kubwa zaidi ameangazia nini kinachofuata mara baada ya nafasi kuwa finyu kufuzu hatua ya robo fainali. Ahmed Ally alizungumza kitu kimoja tu cha msingi kwamba wanaenda, lakini pia wakirudi watakuja kupambania kombe la ligi kuu. Hilo ndo wanalihitaji kwa udi na uvumba kuliko kombe lingine lolote, na kwa sasa hivi ndo kombe pekee wanaloweza kulipigania kuliko makombe yoyote yale, kwa sababu kunako kimataifa tayari nafasi imeshakuwa ngumu, ina maana wanajipanga kwa ajili ya msimu ujao. Kwa hiyo kwa kauli hiyo ya Ahmed Ally inazidi kutilia shaka nafasi ambayo wanaipigania kwa msimu huu na kutamatisha kwamba safari imefika kikomo. Hivyo basi kuanzia sasa ni wanasimba wajiandae kwa ajili ya kuishangilia na kuipa sapoti ya timu yao kunako mechi za ligi kuu, lakini tofauti na hapo hakuna tena kitu kingine. Kwa hiyo watakuwa wamebakiza ligi kuu na mechi ya FA, mechi za FA na ligi kuu. Kubwa zaidi wapate taji la ligi kuu, kwa sababu ni miaka 4 hawajaweza kubeba ubingwa wa ligi kuu. Kwa hiyo huu ndo muda wa klabu ya Simba kuweza kujipambanua. Hiyo ni kauli kutoka kwa Ahmed Ally, lakini taarifa nyingine zaidi ni kwamba klabu ya Simba pia iko Angola tayari na imeanza mazoezi rasmi kwa ajili ya kuwavaa Petro Atletico de Luanda tarehe 7, lakini pia hilo ndo kubwa zaidi kwa upande wa klabu. Lakini taarifa za upande wa Mo ni kwamba Mo ameweza kuwatekenya wanasimba na kuacha waweze kucheka wao wenyewe, kwa maana kwamba au kwa tafsiri nyingine tunaweza kusema kwamba kagusa kwenye mshono, kaugusa, kaupiga pap. Hiyo imedhihirika mara baada ya taarifa za juzi na jana kuzagaa sana kuhusiana na Mo kutuma taarifa ya loan agreement baina ya klabu ya Simba na yeye, na hilo nadhani tulizungumzia kwenye uchambuzi uliopita na hata wajuzi na jana, lakini nikufafanulie tena kidogo kwamba kwa sasa hivi Mo anachohitaji kwamba apewe timu mazima ama kwa pesa atakazokuwa anatoa atakuwa anatoa huku iandikwe kama ni deni, na hiyo inatokana na kwamba kuna bwana fulani anapigiwa chapuo kwa ajili ya kuweza kuichukua klabu ya Simba na wamtoe Mo ili abaki huyo bwana. Kwa hiyo na yeye ameshtukia kaona hapa kuna mchongo unafanyiwa, kuna zengo inafanyiwa, basi kuanzia sasa pesa yote itakayokuwa anatoa itakuwa ni ya kukopesha ili atakayekuja aweze kulipa hilo deni. Kwa hiyo baada ya hiyo sakata, Mangungu aliweza kuibuka na kuanza kuzungumzia hoja nyingi, lakini kiufupi tu alichokuwa anakizungumzia kwa mimi nilivyomuelewa ni kujitetea, kwa sababu anajitetea mara baada ya ile sakata la lililotokea na dhidi ya Esperance de Tunis na ile vurugu iliyotokea. Ameona jisafishe kwa namna moja ama nyingine kwamba yeye hahusiki kwa namna yoyote ile kunako klabu ya Simba na vitu vinavyoendelea ndani ya Simba. Kwa hiyo yeye moja kwa moja ni kama vile hafahamu chochote, lakini kwetu sisi wadau wa soka tutakuwa na maswali mengi ya kujiuliza kwamba kama hafahamu ni nani ambaye atakuwa anafahamu, kwa sababu yeye ndo mwenye timu, yani yeye ndo bosi wa timu.
Ingawa Mo ni mtoa fedha, lakini yeye ndiye anayejua timu nje na ndani, kwa sababu yeye ndiye anayeunganisha mashabiki, yeye ndiye anaunganisha yeye na bosi, yani sehemu zote yeye ndiye anayeunganisha. Sasa kama afahamu na hahusiki, ni nani wa kuhusika? Lakini pia tukazungumzia kwamba kama hahusiki basi kauli nani iko wazi, kwa nini kila siku anyoshee vidole? Na hiyo imekuja kuchagizwa pia na Haji Manara ambaye amekwisha kuzungumza na kulitolea ufafanuzi sakata hilo kwa uzuri zaidi leo kwamba Mangungu ni msomi lakini pia kakaa Marekani kwa miaka kadhaa, kahudumu kama mbunge kwa miaka kadhaa, lakini pia kakaa kwenye nyadhifa mbalimbali za kiserikali. Sasa kwa nini akubali kuzodolewa? Kwa nini akubali kudhalilishwa? Na kwa nini kila siku ananyoshiwa vidole? Swali la Haji Manara likaja kwamba kwa nini watu wengi wakumnyoshee yeye vidole? Ina maana kuna nini? Kwa kama hamna kitu ambacho kipo nyuma ya pazia, kwa nini asiiachie timu? Yes, kwa maana kwamba kuendelea kuing'ang'ania timu ni kwamba kuna kitu ambacho yeye ananufaika nacho. Kwa hiyo moja kwa moja kauli ya Manara inathibitisha kwamba kuna vitu viko nyuma ambavyo sisi wengine hatuvijui, lakini yeye anavijua. Na Manara ameenda mbali zaidi akisema kwamba yeye anafahamu zaidi hivi vilabu hasa Simba na Yanga kuliko mtu yeyote, kutokana na kwamba ameweza kukaa kwenye nafasi zile za management katika vilabu vyote. Kwa hiyo anajua vitu vingi nje na ndani. Sasa anajaribu kushangaa hili swala la Mangungu kwamba kwa nini anaendelea kung'ang'ania, anang'ang'ania kwa maslahi ya nani? Kwa sababu kama wenye timu ambao ndo wanaowaongoza wanasema hawamtaki, kwa nini yeye aendelee kukaa? Anakaa kama nani? Unaona, hilo ni swali ambalo Manara anajaribu kuhoji, lakini pia hoja ya Manara anakuja na kusema kwamba ni vema aka step down ili kulinda heshima yake. Haya yanayoendelea hayana afya, na maana kama anazidi kung'ang'ania, manake kuna kitu ambacho yeye ananufaika nacho ambacho pengine watu wengi hawajui. Japo Manara amesisitiza kwamba hajui chochote kinachoendelea kwa sababu hata sakata la wachezaji yeye hahusiki nalo. Lakini kumbuke nyuma tu hapa tuliweza kuambiwa kwamba Mangungu ndo katoa pesa za usajili, hata kina Jibrila pia wamesajiliwa na kina Mangungu. Lakini kwa taarifa ya leo unaona kabisa zile zilikuwa ni propaganda, na kwa habari zinazoenea inasemekanika kwamba kuna mainfluencer ambao wameajiriwa kwa ajili ya kumsafisha Mangungu, na hiyo ilikuja baada ya usajili nyingi za dirisha dogo kufanyika. Mainfluencer wengi walijaribu sana kumsifia Mangungu kwamba kahusika, lakini leo hii alivyokuwa anaambiwa na ihujumu timu amekacha kwamba yeye hahusiki. Sasa wale mainfluencer walikuwa wanamsifia kwa sababu zipi? Yaani sababu gani ya msingi iliyofanya mpaka wale mainfluencer waweze kumpigia yeye debe kiasi kile? Je, ni kwa sababu uchaguzi unatakiwa au kwa sababu gani? Je, ni kwa sababu yani kwa maslahi yapi? Hayo ni maswali ambayo pengine tunapaswa kujiuliza, lengo lilikuwa ni nini. Lakini habari nyingine iliyopo kunako klabu ya Simba ni kwamba kuna kikao kitafanyika siku mbili hizi ambacho ni cha siri ambacho kitahusisha viongozi wengi wa matawi, lakini kubwa zaidi inaangaziwa suala la uchaguzi wa klabu wa mwenyekiti wa klabu ya Simba, kwa sababu hili pia lina zengwe. Zengwe linakuja kwamba Mangungu anadai yupo mpaka 2027, lakini kwa mahesabu wanadai kwamba Mangungu muda wake pia umeisha, na hayo yamesemwa hata na Mwino Kaduguda. Habari nyingine pia ni kuhusiana na Budo, tayari ameshapata timu huko nje, huko Uarabuni, lakini ameenda kwa mkataba wa mkopo wa miezi 6, yani mpaka mwisho wa msimu huu utakapokuwa umetamatika. Hii ni habari njema kwa Budo, lakini pia habari njema kwa klabu ya Simba, kwa sababu kama Budo ataenda atafanya vizuri, kuna mambo mawili, anaweza akanunuliwa au anaweza akarudishwa. Kumbuka kwamba Budo katika klabu ya Simba amekuwa ni mtu ambaye leo atacheza vizuri, kesho atacheza hovyo. Kwa hiyo pengine kupata nafasi huko Uarabuni itaweza kumpa muda mzuri wa kuweza kurefresh, lakini pia kuweza kurudisha kiwango chake Ikizingatiwa kwamba bado ana mkataba na klabu ya Simba. Kwa hiyo chochote kinaweza kikatokea. Kama atawin basi itakuwa ni biashara nzuri kwa klabu ya Simba, kwa maana kwamba anaweza akauzwa moja kwa moja au timu zingine zikamchukua. Shukrani kwa kuwa nasi, kesho tutaendelea na uchambuzi mwingi zaidi.